Tunaweza kusema kama ni neema ambayo inaanza kutokea hapa nchini Tanzania baada ya kushuhudiwa takriban miezi 4 kuto kuonekana kwa ndege baada ya Tanzania kufunga anga lake kutokana wa COVID-19 ambalo imetangazwa kama janga la kidunia. Lakini ujio wa KLM, ndege kubwa kabisa, inaonyesha kabisa kwamba watalii sasa wanaanza kuelewa kwamba Tanzania inaendelea kuwa salama baada ya kushuhudiwa kwa COVID-19. Na matumaini ambayo wanayo wafanya biashara ya utalii ni kwamba hawa watalii wanaoingia sasa wanaweza kuwa mabalozi katika nchi wanazotoka, kuwaonesha kwamba wao wamekuja na wanarejea salama kwao. Lakini kama unavyoweza kushuhudia nyuma yangu Raymond, magari ya utalii yamepaki kama yameegeshwa katika maeneo mbalimbali. Arusha hapa kwa asilimia kubwa shughuli nyingi zinategemea sekta ya utalii katika mnyororo ule wa thamani. Watalii wanapoingia watakwenda katika hifadhi mbalimbali, lakini hata vyakula watakavyokula kwenye mahoteli watakayolala yanalimwa, vyakula hivyo vinalimwa na wakulima wa kawaida hapa mkoani Arusha. Kwa hiyo kukosekana kwa watalii, Raymond, ungeweza kuona kwamba ni tatizo kubwa sana katika uchumi hasa wa mkoa wa Arusha na taifa kwa ujumla.
Wakati huu Ramadhani Vungi, tunashuhudia hizi ndege za mataifa mbalimbali zikianza kuleta abiria hapa nchini. Wadau hao wa utalii ambao kwa namna moja ama nyingine wanaguswa na ujio wa wageni hao wanazungumza nini sasa kuona haya matumaini yakiwa yanarejea?
Wadau wa sekta ya utalii wanayo matumaini kwamba kwa siku zinazokuja, kwa sababu katika kipindi kilichopita ndipo kama mwezi wa 9 unaokuja, lakini kuanzia ule mwezi wa 7 ilikuwa ndio msimu ule watalii wenyewe wanasema high season. Sasa kwa sababu katika mwezi wa 7 watalii walikosekana, inategemewa kwamba kufikia mwezi wa 9, mwezi wa 10 wana matumaini makubwa, na hasa baadhi ambao nimezungumza nao wanaeleza kwamba katika zile bookings za safari ama wale wageni ambao wana maombi ya safari za kuja hapa nchini, kumekuwa na maombi ya baadhi ya wageni katika nchi mbalimbali, hasa nchi ambazo ni nchi za Ulaya pamoja na Marekani. Kwa hivyo wana matumaini makubwa, na hapa tunapozungumza katika kiwanja cha Kilimanjaro KIA kuna ndege aina ya Crystal kutoka taifa la Marekani ambayo imeleta matajiri 21 ambao kwa sasa wapo katika hifadhi ya Serengeti. Hii ni kuacha ile KLM ambayo imeingia, lakini pia iko ndege nyingine ambayo imeleta watalii kutoka taifa la Croatia na wenyewe wako pia katika hifadhi ya Serengeti. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba matumaini sasa yanaanza kufufuka kwamba biashara ya utalii itaanza kunyanyuka na kuokoa ajira nyingi ambazo zilikuwa zinaonekana sasa kwamba ziko matatani.